Popote pale unaponitizama, kila siku nakueleza kwamba maarifa ndiyo yanayohitajika. Sasa tulia. Kila siku nakueleza kwamba maarifa ndiyo yanayohitajika. Hii hapa kila siku nimekueleza kwamba kuna ndagu inaitwa kikoni. Kikoni ni ndagu ambayo mtu anaichinjia mbuzi mara moja kwa mwaka au baada ya miezi 6. Acha ikutajirishe kama unavyotaka. Kina Sulemani wote waliyatumia haya maarifa. Kina mzee wetu Adam, kina Habili aliyatumia haya maarifa akafanikiwa mpaka ndugu yake akamwonea wivu akamuua. Haya ni maarifa ambayo Sulemani pia aliyatumia, hata Daudi aliyatumia. Wewe pia unaweza ukayatumia. Hayapunguzi maisha yako, bali yanakupa nguvu ya fedha. Watu walimuuliza Yesu hivi, tunakufata wewe tunapata nini hapa duniani? Akamwambia, ukinifuata mimi unapata 100 mbinguni, 100 na duniani. Kwa hiyo hapa duniani unatakiwa upate 100 na mbinguni 100. Lakini unakuta watu sasa hivi kwa kukosa maarifa wanakopa mpaka sadaka. Nikiwaeleza maarifa haya yalitumika tangu zamani yakawanemesha watu, wanaona kama vile ni dhambi, kama vile ni kutenda dhambi. Lakini mimi naitwa Ruzubha, ni foro, njoo nikupe maarifa haya popote ulipo duniani ili uweze kufanikiwa duniani. Fedha ni jawabu la mambo yote. Ukilikosa hilo, umekosa majawabu ya mambo mengi. Utakuwa ni mtu mwenye kulaumu, masikini. Na unajua masikini kazi yake ni nini? Roho mbaya, fitina, maneno, uchonganishi, wivu. Na hivi vyote havimpeleki mtu peponi wala mbinguni. Sasa kazi kwako. Mimi naitwa Ruzubha, Ruzubha the Great. Nimemaliza, ni foro hapo.